Ninakusalimu mpenzi msikilizaji wa Iyamba Lyetú TV pote pale ulipo, karibu kuungana nami katika makala ya INFOS MINUTES. Tunakwenda kuzungumzia hali ya usalama katika milima mirefu ya tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga. Njiani mwa simu nampokea Luteni General Bolingo Olivier ambaye ni mtetezi wa pili. Bwana mtetezi wa pili, hujambo na karibu hapa makala ya INFOS MINUTES ya Iyamba Lyetú TV.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Habari za kwako?
Ni salama kabisa, tuko imara, tuko hai.
Ni wewe ambaye umebaki nafasi yake Luteni General aliyejitangaza Kibukila mtetezi Tresor wa Seba ambaye alifariki siku chache zilizopita hapo. Hebu tueleze kinachoendelea katika maeneo unakopatikana huko.
Asante sana. Nasema kama hapa tuko salama kabisa, tuko salama nyanza za juu za milima mirefu ya Itombwe na Fizi na Mwenga.
Naam. Vipi, kuna hali ya usalama iko namna gani?
Hali ya usalama kabisa iko kabisa, iko ingali mbaya kwa sababu adui angali pale, adui anaendelea kabisa kujikusanya, adui M23 AFC na Twirwaneho wanaendelea kabisa kuleta vikosi vyao, wanaendelea kupanga miti ya Mikenge, Minembwe na sehemu zingine zingine hata za Kirumba, Bijabo na maeneo zingine, lakini tunaendelea kabisa kupambana nao.
Na tangu wakati gani ambapo wameongeza vikosi vyao hivi?
Ni tangu kabisa ile wakati wamekosa njia, wale wamekosa njia walitaka kutoboa njia ya Lubumba wakuje mpaka milima mirefu huko, lakini wale wengine wao wenye walikuwa wako Mamuranja, Bijabo, Kirumba, wote wamejikusanya kabisa kwenye mji wa Mikenge.
Siku chache zilizopita mlitangaza kwamba mumekomboa Mikenge. Iweje tena wameingia?
Adui kabisa, adui alikuja wengi, adui walikuja wengi kabisa, tukapambana nao, lakini hatujafaulu, lakini tunaendelea kabisa kujitahidi na kukusanya kabisa vikosi na kufanya mipango mipya kabisa ingine ya mpya ya kuangalia mbinu kabisa za kukomboa mji ule wa Mikenge.
Mnaonaje uzito?
Uzito, hata adui awe na uzito, lakini hata tushinda sisi. Sisi ni wenye nchi na sisi tunaendelea kufanya kabisa, kufanya mbinu, kufanya jitihada zote, kukusanya vikosi kwa sababu tukomboe nchi ule. Hatuwezi kuacha mji ule katika mkono wala mikono ya wanyang'anyi wale wa adui wa M23 wa leo na AFC.
Na inasemekana kwamba nyinyi mnakuwa mnashambulia jamii ya Wanyamulenge mkitaka kuwamaliza huko.
Sawa. Ile yote ni mambo wanaosema yasiyo sahihi. Basi si jamii la Wanyamulenge, kama Wanyamulenge wanasema hivyo, wao ni Wanyarwanda bwana. Wanyarwanda, jamii la Wanyamulenge wanaungana na adui, ni wadui, wanaungana kabisa na jeshi la Rwanda, wanaungana kabisa na Nanga, wanaungana na kundi zenye zinapenda kunyang'anya udongo wa Kongo. Basi sisi hatuwezi kuitika.
Mnawaita Wanyarwanda kwa sababu ya kujiunga na Corneille Nangaa?
Ndio, wote ni Wanyarwanda.
Na kwingineko mambo mengine yanasemaje huko?
Hapa mambo mengine ni salama kabisa, ni salama, raia ipo salama na tunaendelea kabisa kuchunga na kufanya vitu vingine kabisa ya mpya.
Tangu amefariki Kibukila na wewe kuchukua wadhifa wake, kitu gani kipya ambacho umekileta?
Kitu cha mpya ambapo tumekileta ni wakati tuko wakati wa vita, lakini tunaendelea kabisa kufanya mipango kabisa, tuone kabisa jinsi ya kutemua kwanza adui, tukamate maeneo yeyote ile yenye adui amenyang'anya, tuirudishe kabisa, tunyang'anye, tufanye mambo mengine.
Unaonaje kundi lenu la FPDC jinsi linavyoendelea, afya yake ilivyo tangu Kibukila amefariki?
Naona afya iko salama, afya iko salama kwa sababu watoto wako imara, watoto hawakutingizika na wanaendelea kabisa kufanya kazi ya ukombozi wa nchi. Wanaendelea kabisa kutetelea raia ya Kongo. Wanaendelea kabisa na maobjectif zote zile za kutetelea nchi na kufanya mambo yote ile kabisa ya parti. Naona parti iko imara, jeshi liko imara, hakuna shida lolote.
Na kwa sasa chama kinaongozwa na nani?
Chama kinaongozwa kabisa na yule yule president unajua,
Nani?
Justin Munga Nshaleke.
Ushirikiano wenu na makundi mengine ya wazalendo ukoje?
Na ushirikiano wetu kabisa na makundi zingine hakuna shida, tunaendelea kabisa kutumika pamoja, tunaendelea kabisa kulutter contre agression. Sisi wote kabisa tuko pamoja, hakuna shida yoyote, kwa sababu mission ni moja na objectif zetu ni moja, ni kupiga adui kabisa. Hatuna shida lolote, lakini tunaendelea kuongea na kufanya kazi kwa umoja.
Tunafika mwisho mazungumzo yetu. Pendekezo lako kwa serikali, kwa wananchi?
Pendekezo langu na ujumbe naweza sema kwa serikali na wananchi ni kwamba wawe imara kabisa, wawe imara na tuwe kama sisi tunasimama na tunasimama kutetea raia yetu, na tutaitika kamwe yeyote yule anaweza kuja na mbinu za mbaya wa kunyang'anya nchi wala kutunyang'anya nchi, na sisi tungali hai, tutaendelea kabisa kufanya kazi na kuyatetelea kabisa raia yetu, na ndio hivyo. Na kwa serikali ni kusema kama watutumainie kwa sababu sisi tutafanya kazi kabisa na tuwe pamoja kabisa, tutamaliza hii agression yote itaisha.